Kabisa, tuko ndani ya nyumba na Uncle Sammy. Oh, kama vile nilivyowaambia leo ya kwamba leo tutakuwa ndani ya nyumba na leo tunapatikana tena hapa kabisa na Uncle Sammy. Wow, ni furaha kubwa sana. Hey, karibu sana kwa wachungaji, muendelee kuingia, muendelee kutufuata, muendelee kutufuatafuata kabisa, tuko hapa kabisa. Tulisema kwamba tutakwenda kubuje Winnipeg na ndio hii tuko ndani, kila mtu tutamuatendre. So kwa hivyo tunataka muendelee kujijoin, muendelee kujijoin, muendelee kujijoin. Kama vile ulivyoona tulikuwa na wimbo moja ya Unité fait la force. Unité fait la force, yani umoja unafanya nguvu. So mimi naitwa Solomon Baleke ambaye niko hapa kama mtangazaji wenu wa Winnipeg Swahili TV. Nataka kuletea vitu fulani fulani ambavyo kama kawaida yetu tunaendelea kutoa matangazo, tunaendelea kuwapatia matangazo mazito. Kama vile ukiona hapo chini kwa skrini yetu kuko namba zinapita pale, kuko matangazo inapita pale ya michezo na vingine. Bila kusahau unaendelea kuambia kwamba Kavi Manitoba inaendelea kuprovide services zake kama kawaida. Tunaendelea kufanya moving. Najua ni mwisho wa mwezi, tunahitaji ukuje ujoin. Kuja ujoin kabisa kwenye Kavi Manitoba, ili ukiwa na kazi ukitaka kuhama, karibu sana, karibu karibu, kuja muite, kuna simu hapo chini, atakuja kufanyia moving. Ale, woo! Na tena nataka kuambia kwamba leo tena ndani ya nyumba tunaendelea kupokea watu, tunaendelea kupokea watu kama vile tulikuwa last Sunday tumekuwa na Saturday tumekuwa na DMRC Nenjo wa Hosanna Band, na leo Sunday tukawa na Brother Richard Lemba, na leo tena tumeendelea kuwapokea watu. Leo niliwapromise nikawaambia nitawaletea Uncle Sammy leo ndani ya nyumba. Wow. Tuko tunatoa watu wenyewe hawaonekanaki, lakini round hii tunawaleta. So niko na Uncle Sammy. Watu ambao mnaniuliza kila siku, hizi miziki zinakuwa produce wapi? Nani anafanya audio? Nani ana produce? Niko na nyimbo zangu, nataka hizi nyimbo zifanyiwe kazi, lakini ewa, kama mimi niko na nyimbo yangu moja, mbili, tatu, leo na mimi maybe watanitengenezea haya after hapa. So kuna Imperial Sound Wave Sound Studio, leo tuko ndani ya nyumba. So endelea kushare video yetu, endelea kuambia wenzenu, endelea kuinvite watu wafuate, ili kesho mtu asikose kusikia wimbo kisha aanze kusema se ulitengenezea wapi. Nataka kuambia kama katika Winnipeg kuna vitu pia vyenye vipo, sio tu lazima utume Kenya, lazima utume wapi. Leo Uncle Sammy atatuambia nini ambayo ewa, si hatutaki watu wakuwa wanatuma nyimbo Kenya ama Afrika ama wapi. Tunataka watu wakuwa wanaacha kazi hapa, tuko ready. So kwa hivyo nataka tu nikwambie hivi katika matangazo yetu, nimekwambia Kavi Manitoba, nimekwambia kwa production ya sauti tuko na Uncle Sammy, tuko na pia kwa production ya video tuko na Brother Cardinal ambaye tunampenda sana, anafanya video mzuri. Tuko na Eric MPN pia. Hao wote ukitaka kufanya video yako please kuja jijoin, tuite Winnipeg Swahili TV, pia tutakuconnect na hawa watu ili uweze kupata kazi yako imefanyika kwa mzuri. So kwa hivyo tunataka kusema hivi, kwa michezo tulikuwa na game za Saturday ambapo Fimbu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilichapa Ghana 4-1 ya machi ya Sunday, ambapo na mimi nilienda pale kabisa, wakachapa Kenya. Pole sana shemeji zangu, wakachapwa 2-0. Lakini mke wangu hata nikataa, hata kama tumechapa hakuna shida, sisi wote ni wamoja. Asante sana brother Farneli Richard kwa kutufuata, nafurahi sana kaka kwa endelea kushare video yetu. Nashukuru Pastor John pia, Mungu awabariki kwa wale ambao na dada yangu SP Ndasu wote, David Kalembire na Boti, mwimbaji mzuri pia. Siku moja hawa tuna leo nimewaletea producer wa kuwaproducia manyimbo zenu vizuri sana. So kwa hivyo ninataka kusema kwamba Kongo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye Africa, Manitoba African Cup of Nation inaendelea kuongoza na pointi 14 kwa ligi yote. So tuna Kongo kuwa ya kwanza inaongoza kufuatana na Ghana ambao wanakuwa na pointi 10, kisha wanafuatiwa na Kenya, kisha Nigeria, kisha Senegal, kisha Eritrea, Zambia na Kameruni ndio inachukua ama inashika mkia. So kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba tunaendelea kufanya vizuri, isipokuwa hii weekend pia acha niwapatie hii weekend Saturday saa 11 na dakika 15 tutakuwa na kabumbu ambayo itakuwa ikichezewa katikati ya Senegal, tutakuwa tukicheza katikati ya Ghana, tutakuwa tukicheza katikati ya Senegal na Kenya. So Senegal na Kenya watakuwa wanacheza, vraiment usikose. Wataanza hapo kabumbu yao na saa 11 na 15. So tutakuwa pia na kabumbu saa 1 na 15 tutakuwa na Eritrea watacheza na Cameroon. Na Sunday tarehe 2 tutakuwa na Ghana itachuana na Nigeria saa 8 kamili. Kisha Sunday tutakuwa na Zambia itachezana na Democratic Republic of Congo. Wandugu wa Congo, itakuwa saa 10 kamili. Wandugu wa Congo, kujeni musapoti timu yenu ikiwa uko hapa Manitoba. Please, msikuwe mnakaa nyumbani. Sunday ni siku yenyewe watu wana relax. Mkuje muache hata vitu kidogo, kisha mkuje musapoti timu wandugu, msapoti timu, msapoti timu.
Kabisa.
Timu inahitaji msaada bwana. Unaona? So kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba mjijoin, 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 mjijoin. Pia msisahau kwamba Winnipeg Swahili TV ipo kwa ajili yenu. Nataka kuambia kwamba sports, ukitaka kufuata hizo lige, enda kwa YouTube, andika Winnipeg Sports Activities ambayo inaongozwa na ndugu yetu Abdulu. Ana upload all those games ziko pale kwa Winnipeg Sports Activities. Enda pale utampata kabisa ndugu Abdulu, anakuwekea kila kitu pale. So hata sisi watu wa Winnipeg Swahili TV tunajaribu kustream, lakini Abdul ndio anafanya kazi yote. So kwa hivyo enda kwa YouTube, subscribe, mupatie likes kwa kazi mzuri anafanya. Pia na sisi watu wa Winnipeg Swahili TV tunahitaji likes zako bwana. Tunahitaji like zako, tunahitaji pia ushare page yetu, tunahitaji pia video zetu kuwe nazishare.
Kabisa. Aha.
Pia usikose kimbia kwa YouTube pia tuko pale, subscribe. Usiende tu naangalia bila kusubscribe. Subscribe pia uangalie na uendelee kuangalia venye tunafanya. Tuna video nyingi zetu tunafanya, pia hii tunafanya saa hii, utakuja pia utaipata iko pale. Basi kwa hivyo nataka nikuambia kwamba kazi yetu yote iko safi kabisa kama vile unavyoona leo tumekubali kuingia kwenye mji wetu wa siri yetu ya Winnipeg. Human Rights Building ndio yenye tulikuja kutembelea pale. So kwa hivyo usikose kuendelea kutufuata. Asante sana brother Ishara kwa kazi. Tupatie like, patia Uncle Sammy like, patia mimi like kwa kazi mzuri tunayofanya. Winnipeg Swahili TV live tunakukujia. So leo bila kukawia nataka kumkaribisha mgeni wangu maalum, mgeni wangu wa maana, mgeni wangu ambaye alinifanya leo niweze kuzungumza. So kwa hivyo nilikuambia last time wakati nilikuwa na Farneli, nilikuwa na boss, nilikuwa na wengine, nikasema kwamba lazima huyu mtu ambaye anawafanyia miziki, ama anawafanyia masound au Hozana na wengine ambao nimehost wameniambia, wako wanasema nimefanya kwa Sami, kwa Sami, kwa Sami, kwa sasa nikajiuliza huyu Sami ni mtu gani ambaye anafanya vitu vizuri hivi? So wewe ambaye uko Marekani, wewe mwenyewe uko Afrika, wewe mwenyewe uko mahali fulani Winnipeg, Canada na mahali pengine, ukitaka sound production, leo niko na msanii ama anayetutengenezea ngoma ndani ya nyumba. Basi nataka kukukaribisha. Karibu Uncle Samuel.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana Uncle Sami.
Nashukuru baba.
Nashukuru sana kuingia kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV, na ni neema kubwa kukupata.
Asante.
Najua uko busy na kamuda kenye unatupatia ni kwa sababu hao wapendwa waweze kupata tu vile vitu vizuri ambavyo wanavifanya.
Kabisa. Yeah. Ndio.
Na mimi kama kawaida naendelea kuzungumuza na watu na kuwauliza, kwa sababu katika Winnipeg tumekuwa petetre hatuna ile access ya watu kujua vitu vile viko mwa hii city, na tumekuja si kama Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuvumbua vile vipawa ambavyo viko katikati ya watu, Kuweza kuangalia na kwenda na natoa kabisa, tujue kama no hapa kuko kitu fulani kinaweza, kwa sababu unaweza kuwa katika Winnipeg watu hawajui vile vitu vinafanyika hapa, lakini najua kuna maelfu ya watu inatufuata saa hii, kuna mamia za watu zinatufuata saa hii, na tunataka nao wajue kama kuna studio ambayo inafanya kazi hapa ndani ya Winnipeg, na leo tutataka tujue hiyo studio inafanya kazi namna gani, inaweza kusaidia waimbaji wetu aje, kwa sababu tuko na tala.
Ndio. Ndio. Kweli.
Mimi peke yangu niko na nyimbo zangu, nafikiri nishawahi kukuambia niko natuma nyimbo, mimi nashindwa nitazifanya aje hizi nyimbo zisinikufie ndani na mimi zitoke.
Ndio. Yeah. Ndio.
So kwa hivyo nashukuru mtazamaji na kwenda kumpatia nafasi. Swali langu la kwanza ni hili. Swali langu, asante sana Evangelist Daniel Kamana kwa kujoin, endelea kushare video yetu. Najua wewe pia una nyimbo mingi wewe Evangelist Kamana. So kwa hivyo leo nimekuletea Uncle Sammy kwenye studio. So karibu sana papa, na mbele ya yote ningetaka kukualika na nikuulize kwanza, weye ujiexplique, uambie watu we ni nani kwanza, kisha nikikuuliza swali utanijibu sasa, kisha tuendelee.
Okay.
Nimesema ni mazungumzo, tutaongea na Uncle Sammy. So karibu sana Uncle Sammy.
Asante sana kwa kunialika.
Ndio.
Jina yangu ni Sami. Kwa urefu wanaita Samuel Mulimbwa.
Ndio.
Niko husband na niko baba wa watoto wawili.
Ndio. Aha. Watoto wawili. Good.
Na natumika ku studio Imperial Wave Sounds kwa wale ambao wananijua, na pia napiga muziki kwa Clear Vox.
Ndio. Jaribu kuwa vile unaimbaka unangurumaga bwana. Nakuona nguruma sana kwa ile muziki yako napigaka pale, mimi nasikiaga unapiga. Kwa muziki mwana niliwahi kusikia unaipiga kabisa. Leo mimi nataka uongee, toa ile sauti yako bwana. Toa ile sauti.
Ndio,
Toa ile sauti yako ya Uncle Sam.
kabisa.
Ndio.
So ndio ni kwa ufupi ni ile napenda muziki sana na hiyo ndio ilituma niingie ndani ya production ya music. Kupenda muziki ujue inatokea wapi kabisa.
Wow. Asante sana mtazamaji, kama vile unavyosikia anasema kwamba yeye ni baba wa watoto. So hakuna kandidatire ingine, so usilete candidate kwa sababu yeye amemaliza tayari, amekuwa tayari baba wa watoto wawili. So usianze kusema aseme sijui nini. Yeye ni baba wa watoto. So sasa hivyo nataka kukuambia kwamba tuko na Uncle Sammy ndani ya nyumba. Nashukuru sana Evangelist Daniel Kamana, anasema kwamba umefanya vyema Baleke, Evangelist Baleke kumleta Uncle Sammy ndani ya studio. So unaona watu wanahitaji kusikia zaidi.
Asante sana.
So leo tuko naye hapa kwa dakika kidogo ambayo tutakwenda kuwa na yeye.
Nashukuru.
So usikose kuendelea kutufuata. Endelea kushare post zetu ili watu wengine wapate access ya hizi vitu. So Uncle Sammy, nitakuuliza hivi. Ulisema kwamba wewe ulifanya muziki na ndio sababu ukaupenda muziki na ikakufanya leo ukafanya venye. Eske mimi ningetaka kwanza uambie watu wewe unafanya nini zaidi? Specialty yako unaifanya nini zaidi? Najua tukisema muziki, muziki iko mingi.
Ndio.
Ukisema muziki unapiga gitare ama unaimba tu ama unafanya mavideo ama unafanya manini, unafanya nini, unafanya nini? Ningetaka kwanza uexplique vizuri, what is really your speciality? Where do you focus most?
Kwanza niko mwanamuziki. Na kwaka najaribu kuimba na najaribu kupiga guitar bass.
Unapiga gitaa ya bass.
Yeah.
Oh, yeah, donc wewe ni bassist.
Na audio production audio, njo kazi hiyo kazi yangu hiyo kabisa kwa music.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuko acha kwanza, tuko na breaking news. Breaking news ni hivi, tarehe 1 itakuwa Saturday. Kumbuka French Calvary French Fellowship itakuwa na soirée de grâce, right?
Gracia.
So itakuwa adoration na louange na itakuwa ku 1444 whatever 4111 1111 Logan Restaurant.
Logan, I think, yeah.
So walisemaka last time, walisema ke inapasha ulipe $20 Kusudi uende ujue uenjoy, lakini unfortunately mi waliniima tickets.
Maana zilikuwa sold out njo maana.
Ah, hawezi niima, hawezi niima, hawezi niima.
Ama ulikia nyuma.
Nikuja nyuma na mimi ndio nawapatia matangazo bwana. Ah, Pastor Donatien, Olivier Mugosa na Ene, please. You have to give me one. I can't miss there. Yeah.
So Clear Vox itakuwa pale by the way.
Okay. Sikia, Clear Vox itakuwa pale.
So karibuni.
Karibu, kutakuwa muziki ya hatari hiyo siku. Ndio sasa tunataka mimi nikose kweli hiyo siku? No, I can't miss, man. So okay, that was a breaking news. So tunaendelea. Sasa kuna watu ambao wana okay, nikurudishe, ulisema kwamba weye unapiga gitaa ya bass na pia unaimba.
Ndio.
Kuna video, kuna audio umewahi kuimba yako?
Naimba kwa kuna audio ambayo nimeimba, Ta Grandeur, tumerelease in 2018.
Oh, Ta Grandeur.
Ta Grandeur ya Clear Vox. Ukiingia ukisikiza hiyo nyimbo utasikia sauti yangu. Kwa wale ambao wanajua sauti yangu wataisikia hapo.
Okay.
Na tunaandaa mambo mengine ya Clear Vox ambayo itakuja karibuni. So stay tuned.
Okay.
Yeah.
Ta Grandeur. Ta Grandeur inamaanisha ukuu wako. Ukuu wake wa Mungu.
Wa Mungu.
So kwa hivyo anasema kwamba aliwahi kuimba ndani, na kwa wale ambao wanaimba wanamjua sauti yake wataisikia hiyo sauti. Na wewe unaimba sauti gani kwanza we?
Naimbaka soprano, lakini nafurahiaka sana kuimba alto.
Alto,
Yeah, ndio tuko tunaita deuxième voix.
eh?
Na najaribu tenor but sauti yangu haikuwa ya juu juu vile shaka
Shenda na komala buzee ama nini?
shina komala mzee. Yeah.
Okay. Watu wanasema sema jaribu kuongeza sauti, jaribu kuongea kama producer.
Kabisa. Okay.
Sawa sawa. Okay, mi nataka kuuliza hivi Uncle Sammy ambayo tumekuwa na wewe leo ndani ya studio. Na nataka kuuliza ulianza mambo ya muziki lini?
Mimi historia yangu ya music haikuanza leo. Nilianza kuimba bado ni ningali mdogo, nafikiri miaka 9, 9 ama 10 hivi. Na hiyo ilikuwa back home Congo, Bukavu. So nilianza hivyo Ecole de Dimanche, saksi watoto te bananzaka. Kisha après baptême yangu nikaingia munani mu chorale, ilikuwa chorale ya kanisa, chorale mkubwa tulikuwa tunaimba na mama yangu, Mama Stefani alikuwa kanaimba, tulikuwa tunaimba mkwaya moja.
Okay. Wow.
Kisha wakati niendelea kukomaa nika join band, group yenyewe ilikuwa inaitwa Ka Revelation Bukavu. Ilikuwa ma 1995. So from 1995 mpaka 2000, 2000, 2001 nilikuwa naimbaka mu Revelation.
Okay.
So ili ndio nasema parcours nilikuwa naimbaka na mimi nilikuwa napiga accompagnement, na kama guitariste anakosa mimi narudia, mimi
Wona mu backup.
na backup. Yeah.
Okay. Revelation ni korale ya Bukavu.
Ilikuwa groupe ya Bukavu. Malheureusement ile groupe haexiste tena.
Kwa nini?
Batu bali kila mtu alitoka katokaka bakaenda, wengine bali voyager, wengine bali yani, mpaka leo nilikuwa najaribu kutafuta kama naweza pata news ya rafiki zangu ambao tulikuwa tunaimbia Mungu pamoja, hakuna mtu mwenye alikuwa iko kabisa kupata hata mmoja wao.
Wow, kwa group.
Wengine nisikiaka walikuwa pastors, pengine waliendelea mu business zingine ya, lakini sina contact hata ya mtu mmoja.
Wow.
Yeah.
Na unaona kama hiyo group ilikusaidia sana?
Ilinisaidia sana sana kabisa, nasema ka experience ka kidogo kenye niko nako, ndasema nilitoa kwa hiyo group.
Okay, na hiyo ilikuwa ni Bukavu.
Ndio ni Bukavu.
So wewe wakati ulikuja sasa, tuseme ulikuja kutoka Bukavu ukaenda Kampala.
Tulikuwa Kampala. Yeah.
So Kampala uliendelea kufanya muziki tena?
Ndio, sasa tulifika Kampala, Heureusement nikutanaka na mwenye alikuwa anatupigia bass munani mu Revelation, jina yake Famba.
Mu Revelation.
Nafikiri Pastor Thomason anamjua vizuri.
Okay.
Yeah, so nikutana rafiki mwingine hapo Musubasi Balolane alikuwa hapo Musubasi ya Hamilton.
Musubasi uko Hamilton.
Yeah, tukutana na Mwashi, tukutana wengine wengine hapo Christophe, Hekima iko Montreal.
Okay.
So tukaanza band, Revival Light Band kwenye walikuwa Kampala mu maane 2001 mpaka 2004, nilikuwa ziliendelea mpaka 2005 6 pale.
Okay.
Beba balikuwa Kampala wanajua hiyo group, Revival Light Band. So tukaendelesha, nikwaka na imbaka alto na pengine sometimes soprano, na kwa kanisa nilikuwa naingia hapo, nilikuwa napiga bass guitar. So tulikuwa naimba na Pastor Thomason.
Okay. Okay.
Yeah.
Na wakati mulifaa kwa hiyo nani ya Kampala, eske muliparvenir kufanya like kama clip ama kufanya like ma audio ama ma video zozote?
Malheureusement hatukuwezaka toa hata kitu moja. Nafikiri kama mama Pastor Thomason ananisikiza, wakati aliona aliniambia kwa nini hamkuwezaka toa hata wimbo moja, because Mungu alitujaliaka akatupatia hiyo huduma ya kuimba, na kabisa wakati tulikuwa tukisimama tukiimba, group yote ilikuwa ka vizuri sana, na utukufu ulikuwa unamrudia Mungu wakati wote tukisimama kuimba.
Ndio.
So wakati tulianza ingia tuliendaka kufanya track moja, ndio wakati mimi nimtokaka.
Okay.
Yeah. So niachaka wengine walikuwa pale walitoaka something, but mimi sikukuwa tena. Yeah.
Na ninaona kuna swali limekuja, but swali tutalijibia baadaye kwa sababu hatujafika pale.
Yeah.
Ya, kuna swali mtu ameuliza kwamba naye anauliza, anasema iko na ulizo kwa Sammy ya kutoa audio ya wimbo moja ni ngapi hapo kwenye studio yake, but nataka kusema to hold on hilo swali.
Yeah, to hold on.
To hold on hiyo swali tutakujibu kwa sababu tunaenda pale pia. Ya, like, but tunaongea ongea na Uncle Sammy lakini tutafika pale. Na tulikuwa tunaongelea Uganda ya kwamba bahati mbaya hamukufanikiwa kutoa video, hamkutoa video, audio yoyote.
Ya Uganda, yeah. Kutoa, yeah, video. Yeah, wakati nilitoka ndio group iliweza katoa audio, but mimi nilikuwa siko tena.
Oh.
Yeah.
Okay, donc after wao kutoka, wewe kutoka, wao wakaendelea kutoa mavideo nyuma yako sasa.
Yeah. Nyuma yangu, yeah.
So na nilikuwa hata kuuliza hivi, wakati ulitoka ukakuja sasa Canada tuseme vile, si ndio?
Ndi.
Na wakati ulifika Canada, what happened?
Kama kuna expression moja nasema mwenye lwake alwa chake.
Oh, kia bibwara. Asante sana Mama Rosie. Naona unaendelea kutupatia likes. Mungu akubariki sana mke wangu. Mwah.
Yeah. So wakati nilifika hapa nilikutana grand mkubwa wangu naye Martin, naye anaimbaka kwa naimba. So wakati nilifika nikakutana team wenye watu wa Winnipeg wanajua team Mukenge. Stembongi ni guitarist mzuri sana, ni mwimbaji mzuri, anakaa Edmonton.
Okay.
So nikamkuta hapo Winnipeg na Bijou Makela na Patrick Demule hapo before Ewing akuja.
Ewing? Na Ewing pia? Oh, Ewing alikuwa hajafika.
Yeah, that's a long, like in 2005.
Okay. Okay.
Yeah. So tuka na Papa Delphin, yeah, ilikuwa kabisa group yenyewe ilikuwa tukaanzisha hiyo group hapo, na ilikuwa inaitwa Shabak.
Okay.
Kwenye wenyewe walikuwa hapa ma 2005 2006 banajua Shabak.
Okay.
Yeah, banajua ile jina kabisa because tulikuwa napiga chapa muziki.
Wow. Wow.
Na Pastor John akakuja, wakati alikuja akajoin,
Oh, Pastor John pia alikuwa anaimba ndani?
tulikuwa naimba na Pastor John kwa Shabak.
Wow. Pastor John alikuwa anaimba, mimi sijajua.
Mwimbaji mzuri, Pastor John alikuwa mwimbaji mzuri kabisa.
Mimi najua na mimi nimewahi kuimba na Pastor John Kenya pia.
Yeah.
Ndio, niliwahi kuimba na Pastor John Kenya. So kwa hivyo nimefurahi kusikia kwamba alikuwa kwa Shabak pia.
Alikuwa kwa Shabak.
Na yenye alikuwa na yenye alikuwa na lead, alikuwa kama president alikuwa na yenye president wetu, yeah.
Mungu anapromote watu eh? Wow. Wow. Watu wanaenda mbali. Mchungaji, rudia kwenye kazi pia. Ah, okay, sawa. Hiyo Shabak iliishia wapi ama?
Yeah, for some reason Shabaki tuka change name kwa Clearvox.
Oh, okay.
Yeah, tulibadilisha jina kwa Clearvox, tulitoa Shabaki ka change kwa Clearvox.
Clearvox.
Yeah.
Okay. Oh, ndo yenyewe ilikuja ikabadilika kuwa Clearvox.
Kwa Clearvox.
Oh. Sa nini ilisababisha mkaitoa kutoa Shabak ikakuja Clearvox?
Hiyo ni confidential.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa tu masababu fulani. Mtazamaji, usijiulize swali, ni swali nimemuuliza anasema ni confidential.
Hiyo ni confidential. Yeah, ili tulichange jina. Ilifika muda wa kuchange jina
So hatuwezi kulazimisha watu waongee vitu ambavyo viko confidential, kwa sababu sisi kama media haturuhusiwi kutoa confidentiality ya mtu, pia na sisi tuna keep confidentiality.
kabisa.
So kwa hivyo ningetaka kuuliza baada ya hiyo Shabaki kapotea vile, pia hamkufanya pia production zozote pia?
Ndio tulifanya Shabaki ilifanya production na nani in 2007 tulifanya production kabisa mkubwa hapa Winnipeg na CBC CBC Radio.
Ndio. Okay, CBC TV Radio, okay.
Yeah. So tulifanya production ku Saint Boniface na ilikuwa concert kubwa sana, ilikuwa mzuri sana wenyewe walikuwa balikia kwa ile concert balionaka gisi ilikuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Wow.
Ndio ile ilikuwa production mkubwa na tuka record I believe nyimbo mbili, tulifanya kuna na likolo na ilikuwa tatu, kuna na likolo, Kangola ngai na La Parole.
Okay.
Yeah.
Asante sana da Precious Taylor kwa kuingia na kujoin pia, share video yetu pia ukiwa live, tukiwa live hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Na Ambassadeur de la Paix, Mungu akubariki pia, tunakushukuru kwa kutufuata na kuendelea kutufuata kabisa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV kwenye studio zetu. Leo niko na producer Uncle Sammy. Okay, sawa. Acha tuende tunajisukuma mbele. Sasa ulisema kwamba mlitoa hizo manyimbo na hizo manyimbo ziko kwa CD ama kwa YouTube ama wapi?
Kuko na nyimbo ambazo ziko kwa YouTube.
Okay.
Ile hiyo album yote yenyewe tulitoa, like hii ni Shabak. Shabak tulitoa hiyo nyimbo tatu na ilikuwa because ilikuwa produit na nani, na CBC, so ilikuwa property ya CBC.
Ilikuwa Shabak. Okay. Ya CBC. Okay.
Yeah, so walibaki na hizo nyimbo tatu zenyewe tuza produce.
Okay.
Lakini sasa wakati tulichange jina tulienda tukatoa sasa album mzima yenye iko kwa YouTube.
Oh. Kwa YouTube.
Yeah. Hata iTunes iko hapo.
Oh, kwa iTunes pia mko nazo?
Yeah.
Okay. Sawa. Basi hiyo hatuwezi ingilia kwa sababu ni private, ni nani ya mtu so. Na tena ningetaka kuuliza sasa, ulisema kwamba mlifanya Clearvox. Na kwa Clearvox sitaki kuuliza sana juu ya Clearvox kwa sababu ningekuwa nataka kuuliza ningewaita kama Clearvox, ambaye ninapanga maybe siku moja niwaite kama Clearvox.
Kabisa.
Sasa nina maswali juu ya Clearvox.
Kabisa.
Tulikuwa tunaisikia sikia Clearvox but nowadays hatuisikie, so tuachane na hiyo story.
No, iko.
Siku nitawaita hapa ndio mtatuexplique iko wapi Clearvox.
Aha.
Sawa. Okay.
Iko.
Baada ya Clearvox mkakuja kama Clearvox sasa, kutoka from Shabak mkaingia Clearvox.
Yeah.
So pale Clearvox uliendelea tu kuimba na kupiga tu muziki?
Yeah, nilikuwa naimba na mimi napiga bass. Yeah, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu hapo na nilikuwa kama naangalia technique ya group.
Ya, okay.
So yeah, na like nikirudia nyuma kidogo before nitoke Congo, nilikuwa na list moja yangu moja niliandikaka ya mambo ambayo nikifika huku naweza fanya. Na hii kufa production ya music ilikuwa one of list yenye nilikuwa nayo.
Okay. Yaani mu maambisio zako zenyewe ulikuwa na vize, mojawapo ya hizo ambisio ilikuwa ni kufanya music.
Ilikuwa ku list zangu, yeah, ilikuwa kufanya music, like produce music, because nilipenda nyingine ndani nijue inafanyikaka je.
Nafikiri na ndio swali nilikuwa nataka kukuambia. Nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali sasa. Wewe ulikuwa mu Clear Vox, sasa ikatokea aje sasa hiyo vision ya kusema kwamba unaweza kufanya studio? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu umeshaanza kulijibu. Sasa ulijibu sasa vizuri mbele watazamaji wako wanakuangalia, ulijibu sasa.
Kabisa.
Okay, ilikuwa parmi mavision zako zenye ulikuwa nataka uzifanye na leo ndio ushakuwa ndani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ilianza aje sasa? Ilianza aje hiyo vision yako ya kuanza kuproduce, kufanya production ya muziki ilianza aje sasa?
Ilianza, first of all, kuna mimi nazungumza na my expressions za mingi sana.
Ni sawa.
Kuna expression mwe nasema mumashi penye banajua mashi batatusaidia kuinterprete omulume ajirwa no wabo
No wabo. Ase mwanaume anafanywanga na mwingine.
na mwingine.
Ndio.
Bebe anajua, bebe walikuwa Bukavu, walikuwa naona kulikuwa camion moya nani ya Kaboi.
Kale ka nani? Ya nani?
Kaboi ndio alikuwa anaandika nyuma camion yake.
Kaboy ya Omulu Majira no wabo. Na mimi nilionaka hiyo.
Yeah, walikuwa anaandika nyuma omulume ajirwa no wabo.
Ilikuwa naenda mpaka Uvira.
Aha.
Ndio.
So wakati tulianza, I mean tulikuwa mu Clear Vox tuko tunatengeneza music. Nasema ni mwenye alini boost mu kuanza bitu ya studio ni grand frère Grand Martin, kwenye wanamfamia Martin Mulimbwa.
Jaribu kuongea kidogo tusikie ka sauti.
Yeah, aliweza ni boost, yenye alini boost kabisa kuanza studio. Ilikuwa yenye kabisa alitia pesa, alinipatia gisi ya kuanza financièrement, alini boost kuanza studio.
Okay.
So kama sasa inaweza sema sasa inaweza kuwa niko nafanya wengi wafanya ni yeye kwa sababu yake.
Kwa sababu ya yeye. Okay.
Yeah.
Sasa yeye grand frere Martin alikuboost. Alikuboost ya aje?
Kuninunulia equipment.
Alikununulia vitu, kutuma kumasomo ama alifanya nini? Ili happen aje? Kwanza ukaanza we mwenyewe, alikuboost aje? Alikufundisha kurekodi ama alikufundisha kufanya nini? Unaweza kutuexplique vizuri?
Okay,
Unajua kuboost mtu kuko njia nyingi, right?
kwa njia nyingi ndio.
Sasa sijui kama alikubeba, alikutuma uende usome miziki ama alikutuma ama alikuwa anakuonesha jinsi ya kurekod ama aje, ndio peut-être unaweza kutuexplique.
Yeah. Alinipatia kipesa, alininunulia equipment yenye nilianza nayo vitu ya studio.
Okay.
Nilianza kujifunza peke yangu.
Okay.
Kisha mu 2009 nika sign, nikaenda nikaanza soma. Nikasoma vitu ya production, nikasoma sasa ya nisomea.
Oh, ukaanza ukasoma. Oh, donc ulisomea. Oh, mtazamaji, si unaona sasa? Kumbe alisomea hizi vitu za studio na ndio sababu ni professional. Unaona, kumbe ni kazi yake wandugu, tumsapoti. Leteni nyimbo zake. Daniel aliuliza swali hapa, Evangelist Daniel aliuliza hii swali lakini leo watalijibu hapa. Sasa kumbe watu wengi wanashindwa kuleta kazi kwako, hawajui kama ni professionals. Okay, sa ulisomea. Wakati ulisomea ukapita unafungua studio ama ilikuwaje?
Nilikuwa natumika kwa basement ya Grand Frere Windsor Park.
Au ulianzia kwa basement?
Yeah.
Okay.
Kuna pictures.
Si unaona kila kitu kinaanzia kwa basement inaonekana, eh?
Yeah. Yeah, kuna pictures hapo zenye nilianza nazo. Kuna artist hapo Winnipeg wenye walifikaka mwa ile studio wakati ninganaanza. Sita disclose majina zao, lakini wanajijua walifikaka mwa hiyo basement kabisa sasa kwa Grand Frere Windsor Park.
Ndio ni confidentiality.
Sasa mimi naanza lema vitu ya recording.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa unajikalia tu basement unajifunza mule mule ama ulikuwa unaenda kwa masomo ama ulikuwa unafanya aje?
Kabisa, kabisa. No, masomo nilifanya ilikuwa en ligne.
Okay.
Ya kuvenye bana ile masomo shule naitwa Berklee Music. Yeah.
Oh. Donc inamaanisha alikuwa anasoma online. Alikuwa anasoma online. So na ni mzuri na ni changamoto kubwa kusoma online mpaka ukafika wakati unafungua studio yako.
Yeah.
It's not easy, eh? Yeah, kwa sababu najua kama kufanya hiyo kazi ya kujifunza online na unashika na unafika kwa wakati ya kuproduce vitu vizuri ambao watu wanaweza penda leo, it's not easy.
Haikukuwa easy. Yeah.
Sasa acha tuangalie after, baada ya we kuingia pale ukaruka pale, Na ukaanza kujifunza, ukaelewa na ukaanza kutoa nyimbo.
Wakati nilikuwa niko nasoma na ndio nilikuwa natumika ku album ya Clear Vox, Elikia. Ukiingia ku YouTube ama iTunes Clear Vox Elikia, ile album iko pale. So ile album nilikuwa niko naitumika kuna niko nasoma. So ilikuwa kazi ya kwanza yenyewe nilimaliza na niko nasoma.
Wow. Oh.
Yeah.
So wendo uliproduce like watu wakaimba voice pale, vocal wendo ukafanya na miziki kila kitu wendo uka mix na ukamaster kila kitu ni wewe. That means ilikuwa
Mastering nili, sorry interrupt, yeah.
It's okay. It's okay.
Mastering nilifanyia kwa mtu mwingine because at that time nilikuwa sijakuwa kabisa na hiyo ujuzi.
Haujasoma kwa nani ya mastering.
Yeah, because you know mwa hii in process, hawezi mtoto azaliwa leo na aanze fanya kila kitu leo.
Ndio naanze kufanya kila kitu ya. Hiyo ni ukweli ya. Ndio.
So it take time juu leo tuanze toa vitu ambavyo tunatoa. So nilifanya recording, nikafanya mixing. Sasa nifika fasi saa mastering, nikaenda nikalipa professional mwenyewe alikuwa ana na elimu zaidi na ujuzi zaidi na equipment yenyewe mimi sikukuwa nayo. So nikapelekea huyo professional akanifanyizia mastering. But kazi yote tulifanyizia hapo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Ya, ni mzuri sana, mnamsikia Uncle Sammy jinsi anazungumzia kuhusu mziki na hiyo ndio ilikuwa wimbo yake ya kwanza, alisema ya Clear Vox ambayo inaitwa Elikia, ni yeye alitengeneza, na ikiwa alifika mahali kusaidika, kwa sababu wanasema mwalimu na mfua chuma, so mfua chuma na mwanafunzi wake, so hauwezi jua kila kitu wakati bado unajifunza, lakini amepata neema kubwa kuweza kuelewa na kujua vitu zimoja. So kwa hivyo Uncle Sammy, ilifika ulianza, turudie sasa hapa, ulianza kabisa kufanya kazi yako vizuri vizuri mwaka gani? Ile kazi kabisa yenye unajua sasa hapa na mimi najiamini kama producer, umeanza lini?
Unajua kila kitu ni process.
Ndio.
Kila kitu ni process na kama jinsi nilisema mtoto hawezi zaliwa leo na atembee leo leo. So ina take time.
Ndio. Ndio.
So wakati nilianza hii vitu ya nani ya studio, ilinichukua muda kwa sababu ilitakana nijifunze like mambo yote jinsi inafanyika, na nikuwe na space yenye mtu akifika hapo ana feel iko comfortable, yani unaingia kwa fasi kwenye hapa ni studio, because ukiingia kwa mtu kwa mtu ni kwa mtu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ukifika kwa nyumba ya mtu sio kama gisi unaenda kwa professional studio. So kabisa naweza sema wakati nilikuwa na vifaa vyenyewe vilikuwa professional, but space nilikuwa sijapata bado. So wakati hapa nyuma nyuma hapa tuli few years back ndio tulipata nani space, tukajenga studio. Wakati tulimaliza, so ukiingia hapo kabisa una feel uko ndani ya studio.
Okay.
Yeah.
Na sasa acha tuulize, wewe unafanya nyimbo studio, right?
Ndio.
Na kazi yako inatembea aje ukiwa hapa Winnipeg? Kazi yako unatembea aje? Yaani iko aje? Unafanya aje wewe? Kusema mtu akileta wimbo yake unamsaidiaje, ama procedure zake za kuleta wimbo kwako iko aje?
Process iko si process zangu iko just iko simple. Kwa sababu ukikuja na kuna watu wanakuja na track ambayo iko like instrument yenye iko recorded, kisha nachukua tunatia sauti na mix na mimi na master na kuisha.
Hiyo tayari alishafanya muziki?
Kuna watu wanakuja hivyo na kuna watu wanakuja tuna start from scratch.
Okay.
Tulikuwa tumika na mpaka sasa tunatumika na Moses wenyewe wanajua Moses, walikuwa fika ku studio wanajua Moses. Malheureusement alidéménager kidogo, iko Ottawa.
Oh, alihama?
Lakini tungali tunatumika pamoja.
Ndio.
Kama mtu anakuja na anahitaji instrument kutoka kwa studio, tunaitumika,
Ndio.
tuna record vocals, tunamaliza kazi. Yeah.
Na ina okay.
Na kuna watu wanatuma kazi kutoka Afrika. Wanatuma huku, namaliza mambo yote kisha nawarudishia final.
Unafanyia watu wa Afrika pia muziki hapa?
Ndio.
Oh.
Yeah.
Wow. Sasa tuseme kama donc mtu anatuma muziki lisha anatuma tu sauti peke yake kisha unakuja kumwekea muziki ama aje?
Na
Sijaelewa mzuri kusema watu wanatuma kazi kutoka Afrika ninakuja hapa.
kuna watu wanatuma wanahitaji mambo kadhalika kuongezeka kwa wimbo ambao wamerekod.
Kwa wimbo. Okay.
Na kuna wengine wanahitaji maybe like a higher sound, sound quality yenyewe iko juu.
Okay.
Wale wanatuma track zao, tuna mix huku na tuna master na tunarudisha.
Oh.
Yeah.
Wow. Hey. Mtazamaji ambaye anaendelea kutazama, tafadhali, si nilikuambia kwamba kuna vitu vizuri hapa, na unasikia kwamba watu mpaka watu wa Afrika wanatuma nyimbo kutoka Afrika, zinakuja zinatengenezwa hapa, zinarudia kwa sababu wanataka high quality sound. So nilitaka kuuliza tena hivi Uncle Sam, muziki unautengeneza vizuri na unapita kwa process ngapi kusema muziki uitwe muziki?
Kwanza ni mwanamuziki peke yake because siwezi mimi kama producer siwezi kufanya magic juu ya wewe kwanza kama hauna product nzuri nifanye kuwe mzuri.
Ndio.
Wewe kwanza ulikuwa una kuwa ready kwa kazi yako, unajua jinsi unataka mambo yako ikue. Kisha si tunaipeleka sasa kwa next level.
So mtu akikuja ana tuseme sasa mtu akikuja ana produce, mtu tuseme kama mimi sasa niko na wimbo yangu yenye hii wimbo mimi nimeandika tu.
Ndiyo. Yeah.
Okay? Nimeiandika tu, sijui hata ni maneno tu ilinikujia nikaandika, lakini hata sound sauti sijui.
Ndiyo.
Sikia, ninaweza kukuletea wimbo na nikakwambia Uncle Sam, hii ni wimbo nimesikia, nimeandika tu maneno lakini sijui sound yake, sijui hata naweza imbo hata sauti. Sikia, ninaweza kuletea ile wimbo na ukaitengeneza vizuri na ukaileta sauti na tukaipiga mzuri na ikatoka wimbo mzuri
Kila kitu ni kwanza wewe wakati unaandika, kuna watu ndio wako gifted kuandika.
kwa kuandika tu wimbo.
But so unaandika nyimbo kwa kichwa yako, unajua nyimbo yako unataka ikue je ama sound je.
Okay.
So wakati mtu anakuja na pengine text anakuja, tunajaribu tunatengeneza instrument, tunaweza jaribu kwa unapiga gitaa kidogo ama piano, unasikiliza, oh, hivi ndio unataka ikuwe ama hivi ndio una, oh, wengine wanasema, oh, vivyo nataka ikuwe, na and then tunaanzia hapo.
Hivyo ndo nataka. Okay. Okay.
Yeah. Lakini kwanza ni mwanamuziki peke yake because yeah, kuna hawezi kuja tu unasema okay, niko na hii maneno na haujue unataka fanya nini na hiyo maneno.
Peke yake. Okay. Wow. Sasa mtu akishaleta vile wimbo, nafikiri tunaanza ingia sasa mahali kwenye Daniel iko nataka kukimbia, kwenye alitaka kutuuliza.
Okay.
Sasa brother Daniel, hii ni swali lako sasa tutaenda kujibiwa tu in few minutes. Sasa nataka kuuliza wewe kama producer, nishakuletea ile wimbo yenye sijui kitu yoyote nakuletea, na mimi nimeleta wimbo ingine yenye nilishaimaliza, nishajua sauti yake, nishajua itapigwa aje, na mwingine maybe alishafanya mpaka na track na kuletea tu umalizie.
Yeah.
Sasa ndio pale sana naingia kunani ya Daniel. Huwa mnalipisha aje sasa ule mtu? Mnawalipisha sawa sawa ama mnawalipisha tofauti?
Ina depend na project gisi iko na vision yenye ambayo mwanamuziki iko nayo juu ya project yake. Tuko na namba yenyewe, nitapana namba yenyewe kujua, ukitaka kujua pricing na mambo yote utaita just hiyo namba na utapata more information about Pricing na gisi kila kitu iko inafuatana yako ki price wise.
Okay. Okay.
Yeah.
So unasikia sasa Daniel, kuna namba ambayo itapewa na hiyo namba unaweza ipiga kusudi uweze kuelewa pricing. Lakini ningefurahi hiyo namba kama utakuja ipana dakor.
Ndi.
Sasa lakini nitaka kuuliza hivi kwa sababu kuna watu wengi, acha kwanza nikuulize wimbo moja kwanza, wimbo yote ukisema uimalize wimbo yote ha? Kuna vitu tatu nataka kuuliza, vitu tatu. Kunifanyia muziki peke yake kwanza,
Yeah.
kunifanyia muziki ama kunifanyia vocals peke yake na kupiga muziki yote na ukaimaliza, tofauti ya gharama iko aje? Ama acha niulize kwanza hii swali mbele mnafanya aje, mnachaji aje gharama ya muziki, yani kuchaji mtu unachaji aje?
Yeah. Kuna price ya instrumental kama ni sisi ndio tunafanya instrumental, tuko na price ya hiyo. Tuko na price yenye mixing na mastering, tuko na price ya hiyo, na tuko na price yenye tunalipisha per hour.
Okay.
So hour yenye una spend huko nafanya hiyo recording, I mean kuimba, tuna charge hiyo nayo. Yani hour, tuseme sasa unakuja na instrumental yako par example, unataka fanya sauti, so tuna record hizo vocals, hours zenye utaspend huko na rekodi hiyo sauti, utakuwa tuna charge hiyo.
Eske haujaona kama. Asante sana brother Boss na kuona unajiunga pia, karibu sana. Tuko na Uncle Sammy ndani ya studio zetu. Kiza Silva Mulenda pia nashukuru. Thank you Mariam Kansas Cruz, thank you for joining us. Daniel Festa, I thank you all. So nataka kuuliza hivi, kama unakuwa na vile ulisema kuna price hiyo per hour, haiwezi kuwa reason moja ya kufanya kwamba mtu akimbize kazi yake haraka haraka kwa sababu anaogopa pesa?
Kuogopa pesa ina, because wakati mtu anatoa nyimbo, sio nyimbo yako, you singing, unataka watu wasikize kazi ambayo unafanya.
Ndio.
So wakati unataka mambo yako ikuwe vizuri, utakuwa prepared, na the more uko prepared itakuchukua muda mfupi juu umalize kazi yako zaidi mu kurekodi sauti. Yeah, the more uko prepared inakuwa inasaidia sana kwenda haraka.
Na huwezi kupana figa yoyote, like kama mtu anataka kutoa wimbo yote imaliziwe, huwezi kupana figa yoyote hapa tukiwa live, kama like how much mtu anaweza kusema akuwe nayo kabisa, kusema wimbo yake ikuwe bien fini final kabisa mzuri, tuseme approximately hiyo per hour kwanza una charge ngapi?
So iko
Acha niulize hiyo swali.
okay, per hour tuna charge $50, $50 per hour.
$50 kwa sali moja. So at least nafurahi kwa sababu hiyo nawapatia figure.
Yeah.
Unawapatia figure at least kwa kama ni sali moja na charge 50. Mtu akikuja studio anajua anajipanga nitaspend masaa mawili ama matatu, anajua tayari ni 150 naenda. So mwimbaji usifikirie mtu anaimba wimbo ni bure, usikie sasa pesa yenyewe inatoka pale. Hiyo ni sali moja. Hiyo ni kwa vocal ama ni kwa instrument tu ama na vitu?
Wakati unaenda una record vocals, ama any recording yenyewe unakia fanya kwa studio, hata kama unaleta mtu akuja apige gitaa, kuja afanye mambo mengine kuongeza yenyewe uko nayo hapo, hours yenyewe itakuwa spend kwa studio tunalipisha $50 per hour.
Per hour.
Yeah.
So kwa nyinyi wote ama kwa kila mtu?
No, kwa artist, kwa hiyo hour yenye, yeah.
Kwa ile group. Okay, kwa ile group yenye artist amechukua mule ndani.
Yeah.
Wow. Kumbe sasa nimeona kwamba muziki ni kitu, ni pesa mingi sana.
No, sio hivyo.
Ndio. Naona sasa kama muziki ni kitu nguvu eh? Kweli wandugu, kumbe watu wanaweka muziki kwa YouTube, muziki kwa ya ma audio mnasikiza tu bure. Kumbe iko vitu fulani watu wanatumia pesa.
Watu wanalipa pesa.
People uses money to make a music. So kumbe wakati unaienjoy, mtu akikwambia subscribe ama ni share, ushare tu ama ulike, mupatie kwa sababu ana spend pesa juu akupatie kitu kizuri, wewe enjoy ukiwa kwa gari yako unatembea, unasikia raha kwa sababu mtu mwingine amespend pesa zake. Nimeelewa sasa kwa nini. So after hapo hiyo kishamaliza hiyo ma hours, Yaani kama nilikuwa nimeenda kuimba tu masauti manini, nina hiyo siku ninamaliza. Nikishamaliza unanichaji hiyo siku.
Sita na kucharge per hour yenyewe utakuwa kwa studio.
Ndio nimesema, tuseme nimemaliza saa 3 pale ndani.
Yes.
Hiyo siku inaisha. Lakini wimbo haijaisha.
Yes, kunaisha. Wimbo haijaisha because ni process.
Tena sasa siku ingine ninakuja tena, ninakuja tena ingine siku tena, nikimaliza tena sikumaliza kule tena nakuja tena namaliza saa zingine 2 tena unanicharge tena.
Yeah. That's why nilisema kama uko prepared
Ndio.
inakuwa inachukua. Kuna artist ambao Mr. Disclose jina zao, anakuja na imba na anamaliza na nakwisha.
Ndio, yeah.
Like
Hiyo hiyo siku.
kwa wimbo mzima kuna watu wanafanya 2 hours, na depend na kama uko prepared.
Okay. Kama ushaji prepare bien.
Ya hiyo ku record vocals, ya kuna watu ambao wanafanya haraka.
Wow.
Yeah. Ni kukuwa prepared. Kama mtu uko prepared unafanya kazi haraka sana.
Na kama kama mimi nataka nakuja tu nakwambia Uncle Sam, huu ni muziki, huu ni wimbo wangu, nataka huu wimbo uishe. Sitaki kujua vya mahours, vya manini. Huwezi kunitengenezea mpaka unaisha, kisha unakuja unaniambia okay, huu wimbo nimemaliza muda fulani. Na kisha mimi nakwambia okay, unapita unaniambia like one figure, okay, this is the money you're gonna pay me. Haiwezi kuwa vile.
Pengine nikwambia hivyo hautapata pesa ya kulipa.
Oh, that means itakuwa mingi kushinda.
Inaweza kuwa mingi. Lakini tunatumika juu ya kuaccommodate kila mtu kufuatana na budget yenyewe uko nayo.
Hakuna bei yenyewe iko kabisa fix.
Kuna watu uko na budget kubwa, kuna watu wako na budget kidogo.
Okay.
Tunatumika na kila artist like kuangalia gisi ya ku accommodate budget yako.
Okay.
Yeah.
Sa weye kwa mfano wakati mimi tunaongea vile unaweza nifanyia kitu ya quality, kwa sababu pesa yangu ni ndogo, unaweza nifanyia kitu ya quality. Eh?
Dasema shabaha kubwa yangu kwanza na ya studio ni kutoa product yenyewe sene na huko kila mtu anafurahia kazi yenyewe ulifanya.
Okay.
We kama artist na sisi kama production company yenyewe tulifanya hivyo.
Artists, producers.
Unaona? So inaenda ngambo yote mbili. Hawezi toa kitu ase unaona, unajua lipa kidogo nimfanyie kazi yenyewe haiko mzuri.
Okay.
Haitakuwa fair.
Na okay. Naona tunaelekea kwenda mahali. Nataka niulize hivi anko. Kuna watazamaji ambao wanatuangalia na kuna wale ambao wanataka kukuja kufanya marekodi zao, wanataka kuproduce. Wewe kama production company, kuna discount fulani zenye unafanyiaka watu ama uko tu fixed kwa ile ile price yako yenye unajua kama wimbo moja ni 50 na ndio yote hiyo? No, hauwezi shuka pale. Ile tukienda unaona superstore ukienda bakiweka 35 na ni 35, bakiweka 50 na ni 50, hauwezi punguza juu hakuna mtu mwenye utapunguzia pale ku superstore. Vitu vingi za Canada viko vile, si ndio?
Yeah.
Haiko vile ya kunyumba sasa utaenda kwanza upunguze niko na 50, 55, nini nini. Sasa mimi nataka kuuliza na wewe hiyo production yako, company yako ya production ya manyimbo nayo iko hivyo hivyo, ukiweka 50 na ni 50, ama unakuaga na flexibility kwa mtu mwenye anakuja na kuongelesha ama aje, ama unakuanga tu pale? Nataka uwaambie watazamaji ili wale wenye wako na nyimbo zao, hata kanyimbo kama anaweza kuja anasema na mimi naweza toa kawimbo, sababu ulisema wewe unataka kupromote watu, kuwasaidia.
Well, yeah.
Nataka tusaidie kwanza pale kwa mawazo kidogo.
Mtu anaweza pata discount kufuatana na project yenye uko nayo.
Okay.
Because ukiwa na project ya wimbo moja tunaweza angalia, unaona time, muda gani hii wimbo utanichukua kumaliza. Na mtu akikuja na project ya tuseme nyimbo 10
Ama sita ya albumu tuseme.
ama sita ama ngapi, album mzima, tunaangalia, tunazungumza na artist kumaccommodate.
Okay.
Yeah, because haiko sisi tuko hapo takulipisha like full amount, no, tunapana discount.
Oh.
Tuna discount yenye kufuatana na project yako. Yeah.
Kumbe na mimi ndaleta sasa yangu tu nikuje nilete nifanyie discount.
But ina depend ukubwa ina depend na ukubwa wa project yako. Kama uko na project ya nyimbo zaidi ya 10, More discount unapata. Ukikuwa na wimbo moja tatu unapata no, haiko kufinya sana.
Oh. Wanakufinya sana.
Utapata discount lakini haitakuwa
Ndugu, kumbe ufanye tu nguvu, ukitaka kutoa ulete albamu mzima ndio utapata more discount. Lakini ukileta kwa wimbo kamoyo utapata shida.
Lakini tunajaribu kutumika, tunasaidia watu ya.
Lakini watakusaidia tu, watakusaidia, watakusaidia. So kuna wandugu ambao wanataka kuproduce, wanataka we ambaye unataka kufanya production yako ya sounds, nyimbo, niko na Uncle Sam hapa wa studio yako inaitwaje?
Tunaitwa Imperial Waves Sound.
Imperial Wave Sound iko kwa website?
Website yetu iko under construction, lakini tuko na page ku YouTube, Facebook na tuko na SoundCloud.
Iko under construction. Facebook,
Ukienda hapo na tuna moja kwa social media gani?
YouTube,
No, Instagram tuna page hapo nako, unaweza enda huko nako naangalia mambo tunafanya.
Instagram. Okay.
Tumetumika na few artists in Winnipeg wenyewe
Okay. Yeah, niko nakuja pale.
wanaendelea vizuri, yeah.
So ikiwa unataka kuwafata sana, naona ndugu Dan K James anajiunga pia, naye ni mojawapo wa waimbaji ambao wako Minnesota. James, ulikuwa unaniuliza mambo ya production. Leo niko na brother Sam hapa ndani ambaye anafanya production Imperial Wave Sound ndio studio yake. Can I know where the studio is located?
Tuko located ku 930 Sherbrooke Street.
930 Sherbrooke Street.
Yeah. Street.
So hapo ndio kwenye wako jijini Winnipeg hapa Canada.
Ni Winnipeg, Manitoba.
So Winnipeg, Manitoba. So ikiwa una nyimbo zako, una project zako ambazo unataka kufanya za nyimbo, tuite sisi, kama atasema atatupatia namba na zingine pia kuna namba inapita pale chini pia, Uncle Sam utaiona pale pia, unaweza muita ikiwa hautapata hiyo ingine, na anaweza kufanyia kazi mzuri pia. Na nitaka kuuliza sasa, tulikuwa tunaongea juu ya nani ya address ya mahali, sababu kuna watu ambao wanauliza wanaweza kupata hiyo mahali wapi. Nilikuwa nataka kuuliza sasa, we changamoto gani ambazo umewahi kuzipata tangu ulianza kufanya hii kazi ya recording, ama wakati ulifungua hiyo studio yako, changamoto gani ama challenges gani zenye ushapitia kabisa zenye unajua hizi challenges zimenisukuma mpaka nasikia kuquit, kuacha hii kazi?
Wakati unatumika unatumika unatumika, but vitu havisound sagisi unataka isound. Una mix nyimbo but I sound gisi uko nataka isound. Wengine wanakutukana, wengine wanafurahia kazi unafanya. Yeah. So but ile yote ilikuwa kusaidia mtu juu endelee, because kama unapenda kitu, it doesn't matter how, I mean, how hard vitu viko, utajikaza tu juu uko na lengo yako, unataka fika pale mbele, utajitahidi ufike.
Okay.
Yeah.
So umewahi kuwa na changamoto ya kuwa na muda like kuwa like mimi kama artist nataka wimbo yangu itoke mu ut na kisha mtu najipata kama mimi producer sija kuwa ready kumaliza ile wimbo mu ut. Umewahi kupata hiyo changamoto?
Ndio inakuja mara kwa msazi moja nakuja, but ni kuongea, kuzungumza na artist, muna agree upon something, muna okay, muna tia deadline, okay, hii njo muda tutamaliza hii project, and kila mtu ana sagisi, mimi najaribu kutumika juu ni fikie hiyo muda, because kama artist anasema nataka hii wimbo wangu itoke siku fulani, we kama producer natakana unatumika juu ufikie hiyo deadline, pengine atarelease hiyo siku, so inatakana una
Unamfanyia kabisa kuwork hard.
saa moja ameambia fans wake hii wimbo itatoka date fulani, so kama we kama producer haujaitoa kwa hiyo muda, unakosea artist.
Date fulani. Kwa ile time.
So you have to do ile ambayo inatakikana juu ufikie kwa hiyo muda yenye mlisikilizana, wimbo uko tayari.
Okay, asante sana. Na acha nikuulize, kama artiste mwenye haiko hapa Winnipeg, Tuseme iko Etazini, iko Europe, iko wapi na haizi kukuja hapa.
Yeah.
Na alikutumia kazi, anapasha kukutumia kazi yake kisha anakutumia hapa. Ha? Tuseme kama kuko kitu fulani angepasha kufanya, unaweza kufanya. Kama tuseme kwa hiyo wakati unahitaji ya kufanyia ile kitu, unafanyaje?
Ni kumwambia, ni kuzungumza na ni kuwa in direct contact, una contact, unamwambia okay, hii na hii na hii inatakikana ifanyike, kisha artist atafanya hivi, kisha nakurudishia.
Okay.
Yeah.
Ya, asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye unatutazama, unasikia ile ambayo tunazungumzia ya kwamba hata kama uko mbali bado Uncle Sammy unaweza kumtumia kazi yako na akaifanya na ikakuwa kazi mzuri zaidi. Na nafikiri mpaka pale ndugu yangu, nafikiri sija kuacha mbali, nafikiri unaendelea kupata information yoyote. Kuna nyimbo fulani ambazo umezifanya, right?
Ndio, nimetumika na I mean, kuna nyimbo mingi nime release na different artists.
Ndio.
Nyimbo moja ambayo nimefanya wakati ningali kwa basement, inaitwa Africa. Ni artist ni wa hapa Winnipeg, anaitwa Kelly Bado, kwa wale wenyewe wanajua, wanamjua ni anaimba French na hata na English. So tumefanya hiyo Africa, na hiyo Africa iliwezaka win award ya Socan.
Okay. Okay.
So kwa watu ambao unaweza enda ku iTunes, I mean iTunes je pense, unaweza pata tafuta Africa iko hapo. Ya producer ile nipiga acoustic guitar ndani.
Okay.
Ya ni just iko just acoustic guitar na some vocals. Huyo dada anaimba vizuri sana na hata leo ameendelea sana, ameendelea zaidi kabisa.
Okay.
So hiyo wimbo ndio ili kind of kumu boost, because iko na talent.
Kumuboost.
Yeah, so nifanya Africa, nitumika na wenyewe wanajua Ezoman,
Ezoman.
tumika na Ezoman, fanya album zake mbili na niko natumika ya tatu. Tumika na Lift, Lift Ladies in Christ. Oh, okay.
Okay.
Lift In short.
Lift. Okay.
So ni sisters wake wa Trésor.
Wa Trésor.
Yeah.
Okay.
So watu wanaojua kwa jina ya Namwira Girls.
Za Namwira. Okay.
Yeah, but tunatumika nao, tunatumika na Richard Lemba mchungaji, le cadet de tous les musiciens.
Yeah, nilikuwa na Lekade resama hapa vraiment. Nilikuwa na Lekade hapa vraiment ku Winnipeg Swahili TV ambapo ameongea kabisa yake.
Yeah. Yeah. Natumika na
Ukitaka kupata hiyo video yake please uende tu kwa Winnipeg Swahili TV page ama uende ku Winnipeg Swahili TV YouTube utapata hiyo video ya Farneli Richard Lemba.
yeah.
Okay.
Natumika na Eric,
MPN.
Clear Vox nayo.
Okay.
Na tulitumika na Ozana Group.
Oh, Hosana, Hosana. Pia Hosana nilikuwa naye hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Pia ukitaka kuona video yake na utaki kujua aliongea nini kuhusu Uncle Sam, enda Winnipeg Swahili TV page yetu ama Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube utaipata. Karibu sana.
Natumika na brother Coffee Man. Ana iko talented sana, piga percussion vizuri sana na imba vizuri.
Okay. Niko namtafuta huyu.
So Coffee Man, yeah.
Niko natafuta Coffee Man.
So ukiniona namuona mtu kwa contact yake.
Ndio nishakuambia sasa ujumbe huu.
So tunatumika naye na kuna wengi artists wengine wenye mtajua wakati kazi itatoka because watasema jina zetu huko.
Ndio.
Yeah, so kazi iko mzuri hapo.
Wow.
Yeah.
Wow. Unasikia mtazamaji ambao unaendelea kutufuata ni kwamba kuna kazi mzuri na hao wote amewafanyia manyimbo wote na amewafanyia production wote kabisa. Bosi hujamfanyia?
Boss iko kwa kazi.
Oh.
Yeah.
Na hii wimbo ingine niliona hapa ya Corona, haiko ndio ulifanya hayo?
Nili participate kwa yeah, just studio, yeah.
Uliparticipate kwa studio lakini yako. Ya Imperial ilifanyia Imperial.
Ilifanyika hapo kwa studio, but different jina, iko Imperial ndio ilifanya, but Elion ilifanyika kwa studio hapo.
Okay.
Yeah.
Wow. So unasikia Bado ni kwa ndani ya studio ya Imperial, lakini ni studio ingine ndio ilifanya. So ni mzuri. Na karibuni tunaenda kumaliza, na nafurahi sana kukupokea, na nimeshukuru sana kuwa pamoja na mimi hapa ndani ya Winnipeg Swahili TV. Na kama kawaida sisi tuko tunaendelea kufanya vitu vyetu ili tuweze kuangalia namna gani tutainua wa matalenti zetu.
Ndio.
Ya kuko vraiment tunaendelea kusema kama tunaendelea tushikiliane. Wewe sasa unanishikilie na wewe nikushikilie. So nataka ukifanya production nitumie watu wakuje hapa pia, wewe nikutumie watu waende kufanya production kwa Imperial Wave Sounds. So na mimi niko na maono na mimi nifanye yangu moja, wimbo yangu moja yenye na mimi watu wajue kama na mimi naimbaka, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Niko Daniel Dan K James. So unaniulizanga maswali sana, good enough huko unanifuata live kutoka hapo Minnesota, unaniuliza maswali juu ya production. So niko na producer ambaye atakufanyia kazi mzuri, atatupatia namba, utachukua ile namba, utampigia, mtaongea naye. Corona ikiisha, wakifungula mipaka, kuja ufanye production zako hapa, watakusaidia zaidi, iko kabisa ready.
Kabisa.
Mwimbaji mzuri pia Daniel, na anafanya na anahitaji kabisa kutoa album zake pia.
Okay. Hakuna shida, hakuna shida, tuko hapa.
Yeah, na anakuwa akiniambia kila wakati, lakini nashukuru kwa sababu leo nimekuja na wewe kwenye Winnipeg Studio ili uweze kumwambia pia. Basi ninafikiri kwetu hapa, nafikiri tunashukuru. Sijui kama tukienda kumalizia, sijui kama kuna mambo fulani ambayo unayo yenye unaweza taka watu wajue kabisa, yenye unaweza penda kabisa watu wajue. Mtazamaji, sijui kama una swali lolote unaweza kutupatia, liandike pale chini. Kama kuna swali unaweza penda nimuulize producer wetu hapa mbele tumalize, kwa sababu sipendi tukishamaliza ndio anze kutuandikia tayari ameshaenda. Mimi nataka uandike hiyo swali yako hapo, kama unapenda nimuulize hiyo swali saa hii kwa dakika moja. Anasema hata leo utume namba.
Tutatuma namba, acha nipane sasa hivi.
So tutatuma namba, namba itakuya, lakini ikiwa una swali lingine pia ambalo unahitaji tumuulize producer wetu wa Imperial Wave Sounds ambaye iko kwenye 360 930 Sherbrooke Street.
Yeah. 930 Sherbrooke. Yeah.
So ukienda hapo utampata, hiyo studio iko hapo ndani. So anasema watume namba yake tunataka kumpatia nafasi ili aweze kusema hiyo namba ambayo unaweza kumcontact yako. Pia hapo chini ya screen zetu kuna namba yake, utaona hapo Uncle Sam. Kuna namba nyingine sijui kama tofauti na hiyo, na pia atakusaidia ili uweze kufanya. Siku moja na wewe tunakuita hapa ukuje tuambie, kisha tuambie Uncle Sammy alituproducia, ni matunda mazuri zaidi. Tukiwa tunamalizia malizia, nitampatia nafasi atuambie vitu za mwisho, kisha utupatie recommendation yetu watu wa Winnipeg Swahili TV.
Okay.
Ndio. Na usisahau kuna wimbo ambao alisema kwamba itakuwa Grandeur, Ta Grandeur iko ndani ya studio zetu saa hii, pia tutaipiga, mlipiga na Clear Vox.
Namba ni Ta Grandeur. Clear Vox ndio.
So tutaipiga baada ya hapa, tutaipiga, so usitoke, utaisikia jinsi iko. Karibu sana.
Namba ni 204
Anasema ni 2 0 0 4
57 557
5 5 7
6868.
6 8 6 8. Ni simple. So unaona ni simple. 204 557 6868.
Yeah. Hiyo ni ya manager wa studio, so
Hiyo ndio namba ya manager wa studio. So ukimpigia hiyo namba basi mtaongea na yeye ili muweze kujadiliana production. Unaweza ukamfanyia vitu vyako kule ukavituma vikamfikia na akaanza kukutengenezea.
naanza kazi ya.
Sio lazima ufike, right?
Sio lazima ufike kama unafanya huko ya.
Sio lazima afike. Unaweza fanya kule kisha unamtumia na nakufanyia kila kitu, kazi yote inaisha. So asante sana. Nataka kuuliza hivi, wewe kama mtu unafanya sound production, eske unakuwa na watu wengine ambao mnatumika nao lakini collaboration kama vitu za kwa sababu mtu wa sound lazima watu wa video pia wanakuwa. Sijui kama wewe na wewe pia unakuwa na ushirikiano wa videos whatever, watu ambao mnatumika nao mambo za video.
Ndio ninatumika na nani na Mugosa Media Natumika na Eric, tuna partnership na Eric na Cardinal naye. So wao ni ndugu zetu ambao wanafanya kazi mzuri sana, na wakati naona wanafanya naangalia kazi zao na appreciate sana because ni mzuri kusupport ndugu zetu, ni mzuri kusupport wa kwenu. Kama unaona ndugu yako anafanya kitu, ni mzuri kusupport hiyo œuvre ya mwingine.
Ndio. Asante sana, mi nasikia kabisa wanatumia kila siku nikikwambia kama Cardinal anafanya video, nikikwambia Eric MPN anafanya video, na pia Mugosa Media pia wanafanya video. So ni mzuri sana, tunaona anatumika na hao wote. Yamaanisha ukimaliza audio yako pale unaweza bado kwenda ukafanya video na hao watu na wakakufanyia vitu vizuri. Basi nataka kusema asante. Nimesema nitakwenda kupatia nafasi ikiwa kutakuwa vitu vingine ambavyo tunaweza taka watu wajue venye mimi sikukuuliza, kwa sababu mimi siwezi jua kila kitu.
Yeah.
Ndio nataka kukuuliza ikiwa kuna vitu vingine unaweza penda, message nyingine iko très important unaweza penda watu waijue juu kuhusu Imperial Wave Sounds ama kuhusu Uncle Sammy. Wakati ni wako, nakupatia dakika kidogo uambie, kisha tutaenda kuwaaga hawa watu.
Nashukuru, asante.
Asante.
Yeah, tuna plan kabisa yenyewe tuko nayo kwa kuanza fama internship kwa studio. Internship yani unaweza kuja unapata formation ya audio recording na kufanya mambo ya studio. So wakati huo
In fact, asante sana. Acha nisikukate. Nimesahau swali mwa mzuri sana. Nimesahau swali mzuri sana. Hiyo ni swali mzuri sana. Hiyo ambia tu yeah, mie kwanza nitakuja kwa hiyo.
Yeah. So yeah, tutatrain watu kufanya hiyo nani, watu ambao wanataka kabisa kuingia kwa audio.
Internship ni kitu mzuri.
Tuta announce hiyo kwa nani, kwa Facebook page yetu na kwa website sasa inaenda live. Yeah, tuta communicate ile juu ya kufanya internship kwa wale watu wenye wanataka learn.
Nasikia tutawasukumia pia ya.
Yeah.
Ndio.
Na ingine kitu moja yenyewe nitaka sema ni kama una dream fulani about something, about kitu mmoja kimoja kenye ulikuwa unafikiria kufanya ndani ya maisha, just focus kwa hiyo dream yako because huku kwenye tuko zaidi wenyewe iko huku opportunities ziko za mingi sana za mzuri, na ukifocus just ku dream yako utabutiri kuifanya.
Ndio.
Mimi nifika huku sikuwa na kama un jour tutakuwa na studio ya vile.
Ndio.
Ukifika kwa hiyo studio ndio utajua nini yenyewe iko pale.
Nafikiri inabidi siku moja kama Winnipeg Swahili TV tutembee pale, tukuje tufanye live ama tushoot, kisha tukuje tuoneshe watu waone kabisa hata live pale ndani.
Unaweza tembea unafanya live hapo. Yeah. Unaweza enda unafanyia hata live hapo. Yeah.
Siku moja tutakuja tufanye pale kabisa.
Tunaweza panga hiyo, yeah. So ni mzuri ku focus ku vitu unataka fanya maisha na una go for it because sasa wahenga wanasema the sky is the limit. Ni hakuna kitu yenyewe inakuwa impossible. Enda kwa dream, kufuata target yako utafikia yako. Na mimi nashukuru kuona ndugu zetu wanakuwa na hii maono ya ku promote kazi ambazo zinafanyika hapa Winnipeg za watu wengine. Ni mzuri sana, tunashukuru, na ni vitu ya kuencourager, kama ni kusubscribe, kama ni kusupport, please.
Asante sana. Ndio.
Hii ni mavitu mzuri yenyewe itasaidia, ikwasaidia watu kujua nini na nini yenyewe inaendelea kwa town yetu.
Kwa city ndio.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru kwa watazamaji ambao mnaendelea kututazama. Leo tumekuwa ndani ya nyumba, tumemjua Uncle Sammy. Mimi namuitaga Uncle Sammy. Namuita Uncle Sammy kwa sababu unajua kila mtu ana uweza wake wa kufanya kitu na unapaswa kumheshimu. Na ni baba wa watoto, na mi namfurahiaga kwa sababu amekuwa pia karibu kwangu, sio sikumjua leo, lakini amekuwa karibu kwangu, ni mtu mwenye nimemzoea. Na kwa hivyo ningetaka tu kurekomande ikiwa una mawazo ya kuweza kufanya kazi, usiweze kutuma kazi yako Afrika. Na kwa sababu nimeona hiyo tabia watu wengi wanakuwa nayo, sijui kwa nini watu wengi unachukua kazi, Unaweza kumpatia mwenzenu akafanya ile kazi.
Inafanyika hiyo.
Ana watoto pia, anahitaji kukula kwa ile ile, ukimpatia ile kitu itamsaidia. Sasa kwa nini uitumie mtu mwingine Afrika na yeye yuko hapa? So ningerecommend kabisa tumsaidie hii Imperial Wave Sound ili iweze kugrow up. Siku moja tuone kabisa inafanya vitu vikubwa hapa Winnipeg. Unaona, hii ndio studio tuko nayo kubwa ya watu wa Afrika.
Ndio.
Mtu ambaye anatoka Kenya, tuko na studio na kufanyia kazi mzuri hapa. Tuko na mtu anatoka Uganda, tuko na studio mzuri na kufanyia vitu vizuri. Tuko na mtu kutoka Tanzania na mahali pengine, tuko na vitu vizuri. Kuja leta kazi yako wakufanyie hapa. Nafurahia Watanzania kwa sababu wanafanya kazi mingi sana, wana produce sana.
Ndio.
Kwa nini sisi watu wa Winnipeg tusiproduce? Unaona, tu promote, tufanye kazi. Wako pale wanahitaji kuwa busy, anahitaji kuwa busy, anahitaji kufanya kazi. Unaona?
Ndio kabisa. Yeah.
Anahitaji kufanya kazi kwa sababu hiyo ndio kazi. Yani, kazi yake ni muziki, sasa amejiweka ndani. Kwa nini usimsaidie wandugu wapendwa? Tujaribu kusaidiana, tujaribu kuboost. Juzi nimefurahi Brother Boss alisema kwamba unakuta kwamba mtu anaenda kubeba pesa fasi nyingine kuliko kusaidia ndugu yake ile pesa imfanyie kazi. Leo mimi niko nafanya hii station hapa, unaenda unafanya advertisement fasi nyingine unalipa pesa, lakini ukikuja hapa unataka nikufanyia advertisement bure.
Yeah.
Unaona, kwa mfano kama hiyo. Unajua katika hii dunia mimi nasema hivi anko, ni kusaidiana.
Yeah. Ndio.
Wakati ninakuboost huku, naona ni boost huku, sio lazima unilipe pesa. Mimi kuna njia nyingine unaweza nifungulia opportunity.
Unaweza ni boost, yeah. Ndio.
Leo mimi nampromote Kavumi Manitoba, na promote watu wengine, Winnipeg Activity Sports, maybe haukuwa naijua. Mimi nataka kuambia ukitaka kuona Manitoba African Cup of Nation, unaenda pale.
Nenda hapo, yeah.
Unaenda pale ku YouTube yake, unaangalia vile vitu, unamsubscribia, unaangalia, una view, inamsaidia pia na muencourage, unaona? Na ndio vile na sisi tunasema, nikikwambia enda subscribe kwa page ya Winnipeg Swahili TV ama uende ku YouTube yetu ya account yetu ya Winnipeg Swahili TV, enda tu usign up, kisha ili tukua tunaweka video unaipata na unaendelea kujua wenye vitakuwa vitu vya maana kutusaidia na sisi. View, endelea kuangalia YouTube yetu na itatusaidia pia. Basi kwa hivyo nakushukuru kuendelea kutufuata. Tumefurahi kwa wale ambao mmekuwa pamoja nasi. Najua tumechukua muda, lakini lazima upate vitu vizuri. Wewe ambaye ulikuwa unauliza maswali kuhusu audio, tayari umepewa namba, tayari umejua address ya studio kwenye ipo, na tayari umejua nani ambaye anahusika. Ndio sababu nilifurahi kukuletea leo Uncle Sam ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo ninakushukuru, na kuna jambo la mwisho?
Yeah, and just kwa mwisho nitaka ni sasa wanasema nitaka nishukuru mke wangu kwa support yote, because kuna wakati namaliza session zangu ama namaliza kazi nyuma sana kwa studio, but ananisupport in all that.
Asante. Ndio. Okay.
Just wanna say, kumshukuru kwa ile.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Ya lazima pia na mimi nitakuongezea pale nikusema kwamba lazima wamama tuendelee kuwashukuru pia, sababu wamama wakati tunakuwa na maono sisi tunakuwa na maono zetu, wao pia wana maono tofauti, lakini wao wanakubali kutusupport, kwa sababu hata mimi binafsi muda ambao ninachukua nikiwa na wewe hapa, mama anakuwa yuko pale anatuchunga.
Ndiyo kabisa, yeah. Yeah.
So kwa hivyo nataka kusema kwamba big up kwa wamama wetu, wamama ambao mnaendelea kutushikilia.
Kabisa.
Kama haiko nyinyi hatuwezi enda mbali.
Kabisa, yeah.
Tunahitaji misaada zenu, mtushikilie, mtusukume mbele, kwa sababu hiki kitu tunafanya ni kitu cha kwetu sisi wote, cha watoto na wengine wote na jamii lote kwa jumla. So big up kwa mama zetu ambao wanampatia Uncle Sammy nafasi. Mama, Mungu akubariki na tunashukuru kwa hiyo. Basi nilisema ya kwamba tunamalizia hapa na tutasema asante sana na asante kwa kuendelea kufuata Winnipeg Swahili TV.
Kabisa. Asante sana.
Usubscribe ili wakati wote tukiingia live, chukua notification zetu ili wakati wote tukiingia live upate notification. So kwa hivyo nataka kusema asante na waomba na nasema endelea kusubscribe kwa channel zetu. Tuongezee viewers, tuongezee subscription, tutafurahi sana. Pia kuna YouTube account yako
Nafikiri kuna YouTube, yeah.
inaitwaje?
And Imperial Wave Sounds But haijakuwa active sana.
Okay.
Yeah, tuko na content zenye tuko tunatumika hapo, wakati inaisha yote tutapost.
Utaweka, okay.
Yeah.
Wanasema kwamba YouTube yao iko lakini haijakuwa active sana kwa sababu kuna vitu wana work on kusudi waiweke ianze. So siku inakuja pia jaribu usipite Imperial Wave Sound, usipite eko. So kwa hivyo nakushukuru, nasema asante. Nataka kukuachia hii wimbo moja, itakuwa audio, sio video, ni audio, utaisikiza, usikize kazi yake, nyinyi ndio mmeitumika, si ndio? So acha nikusikize hii wimbo ili uweze kuisikia vizuri hapo live.
Tumetumika hapo, yeah.
So usitoke kama hiyo wimbo haija. Wewe ambaye unajipanga kufanya audio yako, anza kusikiza hiyo mziki na sound, na zingine za kina wenye alitaya hapa mavideo zao ni wao walitengeneza. So usikose kutufata kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi Mungu akubariki na kushukuru, na uendelee kuenjoy sound, wave sound, Imperial Wave Sound, right?
Imperial Wave Sound, yeah.
So the song is coming to you. Be happy and enjoy the moment. Thank you.